Vizuri. Kwa hivyo tuangalie mapambazuko ya machweo, na nilikwambia uandike baadhi ya wahusika, si baadhi, nilikwambia wasipungue wangapi? 15, si ndio? Kwa hivyo nyosha mkono, tuanze hapa. Esther, taja muhusika. Makucha. Francis. We, uko wapi? Makuto ndio imesemwa na Esther. Oh, Makucha. Haya. Bimacheo. Sa? Sai. Dai. Leo. Hey. We, polisi. Dama. Hmm? Anasema nani? Msaidie. Dereva wa mzee Makuchwa mwenye Probox, kwenye Probox. Tajiri mmoja vizuri kijijini. Thierry. Ah, samani? Ati anasema nani? Eh? Riziki vizuri sana, kuna Riziki. Sisikii Benja. Eh? Vizuri, bawabu wa pango. Tuko hapa. Sele. Ulikuwa unataka kusema Riziki? Karo.
Karani wa Mzee Makuta.
Karani wa mzee Makutwa. Aha. Victoria. Hao wametajwa ndio umeandika peke yake? Hey, watu hawakupitia tena. Jabez. Hey. Felicia.
Dereva aliyemwendesha Mzee Makuta.
Vizuri. Dereva aliyemwendesha nani? Mzee Makucha, si ndio? Kwa hivyo wahusika hapa ni muhimu sana uwataje. Kwa hivyo kwanza kuna mzee Makutwa. Kuna Kutwa na Kucha. Unaelewa? Mzee Makutwa pia anaitwa mzee Mamboleo. Si waliambiwa mwenye mgodi huu ni nani? Mzee Mamboleo, si ndio? Tajiri mzee Mamboleo ndiye Makutwa. Makutwa kabla ya kuanza kukusanya vijana pale mtaani na kuwapeleka kwenye mgodi, alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa waziri. Tusomee sehemu hiyo. Nazungumzia Makutwa mwenye Probox. Kutwa. Kutwa ni jioni, si ndio? Kucha ni asubuhi. Kutwa ndiye mwenye Probox, ndiye mwenye mgodi, anachukua vijana, si ndio? Na ndiye mzee Mamboleo. Kucha ndiye mumewe nani? Bimacheo. Ndiye anafanya nini? Anachuuza nini? Si anachuuza hata pale nje kwake anauza nini? Tulikuwa pamoja jana tukisoma. Tusomee kazi ambayo mzee Makutwa alikuwa anafanya hapo kabla.
Makutwa
Alikuwa waziri serikalini, ha?
Kurasa 18, haya ya mwisho.
Haya ya mwisho.
Makutwa 18.
Ukurasa 18, haya ya mwisho.
Makutwa, Mzee Makucha alisema, sipendi stihizai kama hizo. Wewe wajua kipato changu cha siku hutoka hapa, ila mie sijui chako hutoka wapi. Je, wewe unayestahalala katika machweo ambayo siku mapambazuko? Nikukumbushe pia kwamba awali ulikuwa waziri, ulipokea mapesa mengi ulipostaafu. Unatafuta nini zaidi isipokuwa kupata raha na wajukuu wako?
Alikuwa na wadhifa wa waziri serikalini, si ndio? Pia kuna mzee Makucha, nimekwambia mkeo anaitwa nani? Mzee Mambo Bimacheo, si ndio? Aha, wote wanafanya kazi pale kwao nje ya nyumba, si ndio? Makucha anafanya kazi gani? Tusomee. Makucha, kucha asubuhi, kutwa jioni.
Ukurasa 18.
18.
Haya
3.
ya tatu.
Alipokuwa akiwazia hayo, alishtukia kumwona Mzee Makutwa amefunga breki za gari lake karibu na pahali alipoketi. Vumbi la hudhurungi lilitapakaa na kutulia kwenye vitafunaji alivyokuwa akichuuza.
Vizuri sana. Alafu kuna Bimacheo pia, nitaendelea na kukueleza. Kuna watu wa mjini Kazakamba. Kuna wale watu wanatajwa kama watu wa mjini Kazakamba. Pia kuna vijana wa mitaani, kuna walevi, kuna wavuta bangi, kuna watoto wa kikopo, wametajwa pia watoto wa kikopo. Kuna Riziki, kuna kigogo Mhindi ambaye amemuoa nani? Riziki. Kuna Sai, kuna Dai, kuna vijana wawili kwenye teksi, si ndio? Kuna watoto wadogo, walinda lango, bawabu mmoja tumeelezewa vizuri. Kuna kikosi cha polisi na kuna tajiri mmoja. Twende mtiririko. Kwa hivyo mzee Makutwa, kuna mzee Makutwa nimekwambia na Makucha. Makutwa alistaafu, alikuwa waziri serikalini, si ndio? Alikuwa amepewa ule wadhifa na ndiye mwenye Probox. Pia kuna Makucha aling'atuliwa, alikuwa anafanya kazi wapi? Katika shirika la reli, akaachishwa kazi. Haya, Makucha alimsafirishia shehena bila kulipia wakati mmoja. Makucha alimsafirishia nani? Makutwa shehena bila kulipia. Makucha nimekwambia anachuuza nini? Vitafunaji. Naye Bi Macheo ambayo ni mkewe anachuuza kaimati na nini? Vitumbua. Hivyo ndivyo kitabu kinasema. Inatofautisha kuwa Makucha ni vitafunaji, naye Macheo ni kaimati na vitumbua. Kwa hivyo Makucha tumesema alipigwa kalamu katika shirika la reli. Ukiangalia Makutwa ndiye mwenye Probox, anajitapa sana, yani ana maringo kwa sababu ana mafurushi ya noti na maisha ya fawaidhi, au samani, maisha ya fawishi. Riziki ni mtoto wa nani? Mzee Makucha, si ndio? Ameolewa na kigogo nani? Mhindi. Lakini kulingana na, kwa sababu Makutwa alikuwa na mkenjeli Makucha kuwa Riziki ameolewa na kigogo Muhindi, lakini akajaribu kuuliza ni kweli ameolewa ama nini, akaambiwa kuwa Riziki alitoroshwa na kigogo nani? Muhindi. Tusomee sehemu hiyo
19. Niambie binti yako, Riziki, si ameolewa na kigogo Mhindi ughaibuni? Aliolewa au alitoroshwa? Mbona unauliza swali na unajua jibu? Mzee Makucha aliuliza Kachero.
vizuri. Sasa alitoroshwa. Aha. Kisha tunafahamishwa kuhusu Sai na Dai ambao walikuja kununua nini? Kashata. Na vijana hawa wawili ni kama wametumia nini? Dawa za kulevya, si ndio? Wametumia dawa za kulevya kwa sababu wanasema watahesabu magari wapi? Barabarani. Na wakichoka kuhesabu kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya. Kisha wakimaliza kuhesabu watachagua gari gani watanunua baada ya kupewa kazi na nani? Makutwa, si ndio? Anasema tu mradi umeona gari lile la Probox, unampungia dereva anafanya nini? Anakubeba, atakupa kazi, si ndio? Pia kuna kijana mdogo aliendesha gari lile la mzee Makutwa, ndiye alikuja sasa, si ndio? Wakamuuliza, ndio wakaingia kwenye gari Sai na Dai, yule kijana mdogo. Kisha kuna vijana wawili kwenye teksi ambao wanaanza kufuata ile Probox ya Makutwa. Kwa hivyo vijana wawili wako kwenye teksi pamoja na nani? Makucha. Na baada ya kuanza safari yao wanaingia ndani ya gogo la mwitu.
Yaani kule ndani ya msitu kabisa. Na wanaenda huko baada ya mwendo mkubwa wanapata nani? Vijana wakipepeta mchanga, si ndio? Na pia tunaona kuna wale wadogo ambao walikuwa wanadondoa vijiwe. Na pia tunapata kuna walinzi wa lango la pango. Na pale kwenye pango tumepata kuna shida pale ndani ya pango. Shida ziko wapi? Tusome hizo shida. Pango hilo lina shida. Kabla sijakusomea tusome sehemu hiyo.
Kurasa 21.
21 haya ya 4.
Mzee huyo alishuka garini na kufuuza moja kwa moja hadi kwenye kinywa cha lile pango. Walinda lango pamoja na wale vijana waliokuwa kwenye Probox walijaribu kumzuia lakini aliwatenga na kuyoyomea pangoni. Humo pangoni mlikuwa na taa za vibariti zilizokuwa kandokando na njia ili kuondoa utusitusi uliokuwa mle. Mzee huyo alipishana na vijana waliokuwa wakijisulubisha katika kazi ile. Aliwaona vijana wakichimba magogo ya mchanga na kuyatia ndani ya mikokoteni. Walikuwa wameloa jasho kutokana na uhaba wa hewa mle ndani. Mzee Makucha hakumwona aliyekuwa akimtafuta mle ndani. Hewa yenye joto pia ilimtatiza. Akawa anavuta pumzi kwa shida. Alishangaa namna vijana wale walivyoweza kuhimili hali hiyo. Alitoka nje haraka. Akafuuza hadi kwenye gari. Alimkuta dereva wa teksi ameshikwa mashati huku akikemewa na wale walinzi. Aliwaamuru wamwache kwani yeye ni rafikiye Mzee Makucha na kwamba walikuja kumtembelea.
Vizuri sana. Kwa hivyo pale kwenye pango kuna uhaba wa hewa, kuna hewa yenye joto na kuna utusitusi pangoni. Kisha kuna bawabu mmoja ambaye ni wa mzee, ambaye anaeleza kuwa anasema mgodi ni wa nani? Mzee Mamboleo, si ndio? Na tunazungumziwa kuhusu maisha ya Urumo mjini, vile ana shida kwa vijana kwa sababu vijana hawana kazi, na tunaelezewa kuwa vijana hawa usione tu kama hawana kazi, wamesoma chuo kikuu, si ndio? Fungua sehemu hiyo tusome kuwa wamesoma chuo kikuu.
Kurasa 19.
19.
Mzee Makucha bado aliwaza juu ya kazi aliyoifanya Mzee Makutwa. Alitaka kujua ukweli huo hasa kutokana na kauli alizotoa. Kazi? Kazi gani hii ya kubebana na vijana mchana kutwa? Maajabu haya. Alipokuwa akiwazia hilo, vijana wawili walikuja na kununua mashati. Walianza kuzibugia hapo hapo. Walionekana kuchoshwa na maisha kutokana na yale mazungumzo yao. Mzee Makucha hakushangazwa na hilo kwani vijana wengi walizurura ovyo ovyo bila kazi ya kufanya. Wengine hata walikuwa wahitimu wa vyuo vikuu lakini ajira iliwapiga chenga. Wakaishia kujengea shamiri tu. Alitega sikio kujua kilichokuwa kikiwashangaza.
Vizuri sana. Pia baada ya kutoka pale kwenye mgodi, Makucha aliwaleta polisi kwenye mgodi, si ndio? Makutwa aliwekwa korokoroni kwa makosa ya jinai. Nakumbuka alikuwa anakataa, si ndio? Na alikuwa anamwambia Makucha maneno mabaya. Alimwambia nini? Tusome maneno ambayo alimwambia.
Kurasa 23 aya ya 3. Poko, ukiumwa na nyuki haina haja ya Ya pili, mzee huyo hakuweza kujibu bali alisalia kufufuza getini baada ya kufungwa kama mbuzi anayepelekwa kichinjioni. Mwishowe aliinua kichwa na kumtupia jicho Mzee Makucha akamwambia, "Saliti mkubwa, hawa vijana nitawarudisha tena. Huwezi kuniharibia biashara yangu. Mimi ni Mamboleo, Mambojana kama wewe. Popo, ukiumwa na nyuki haina haja ya kujitwika jukumu la kuharibu mizinga yote ya asali. Hujui faida ya nyuki ulimwenguni? Uliamua
Nani anasema hivyo? Hujui faida ya nyuki?
Ni Makucha.
Ni Makucha anasema hivyo.
Jukumu la kuharibu mizinga ya asali. Hujui faida ya nyuki ulimwenguni? Uliamua kurina asali ya nchi, sasa jilaumu mwenyewe. Mzee Makucha alitamka kwa jasho.
Vizuri. Kwa hivyo hapa anamwambia asali ya nchi ni pale ambapo anachukua rasilimali za nchi, si pale wanatafuta vito, si kwenye mgodi. Kwa hivyo sasa alikuwa anamwambia umejaribu kufanya nini? Kurina asali ya nchi. Aya, pia kutoka hapo Makutwa aliwekwa korokoroni, sasa atazekea pale. Ndio maana wanasema kuwa machweo yake itampata pale. Kisha kuna tajiri mmoja wa mle kijijini aliwapa zawadi. Alimpa zawadi nani? Makucha, si ndio? Tajiri huyu alikuwa na miradi ya kimaendeleo kwa vijana, alikuwa analeta maendeleo kwa vijana. Kwa hivyo hivyo ndivyo alifanya.